Nimesimama hapa kutangaza matokeo. Wagombea waliojitokeza walikuwa 65, lakini wawili wameombewa kura na mwenyewe mwenyekiti. Wapiga kura walikuwa 36. Kwa hiyo kura zilizopigwa ni 36. Hakuna kura hata moja iliyoharibika. Maana yake ni kwamba kura halali zilikuwa 36. Sasa matokeo ni kama ifuatavyo. Nitataja nafasi tano za mwanzo. Nafasi ya tano wamegongana wagombea 7 ambao kila mgombea amepata kura moja. Nao ni hawa wafuatao: Ndugu Victoria Mwavilenga amepata kura moja, Ndugu Salama Upaa amepata kura moja, Ndugu Mario Mlongwe amepata kura moja, Jacqueline Mbuge amepata kura moja, Hawa Simba amepata kura moja, Aziza Kako amepata kura moja na Ania Mushi amepata kura moja. Nafasi ya nne imechukuliwa na ndugu Hajra Muhando amepata kura 3. Nafasi ya tatu imechukuliwa na ndugu Lilian Rubangira amepata kura 7. Nafasi ya pili imechukuliwa na ndugu Doris Mollel amepata kura 9. Na nafasi ya kwanza imechukuliwa na ndugu Doris Mgeta amepata kura 10. Kwa maana hiyo, kwa matokeo haya, matokeo ya mshindi wa kura za maoni kupitia kundi la vijana mkoa wa Dar es Salaam ni ndugu Doris Mgeta aliyepata kura 10.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.